Of course, but reason yangu ya kutoka sio kwa sababu nataka niende sehemu nyingine au nina sehemu nyingine ipo confirm, no. Lakini timu pia wananitumia message, tumeona hivi sasa position yako ipo vipi, sisi tunamtaka hivi. Unaona, kwa timu inanifuata kwa ile situation. Si mimi nimecancel tu kwa maisha, kwa respect is more than money, respect is more than everything. So siwezi kupoteza heshima yangu kwa sababu nakaa tu nakaa.
Na kwenye ofa ambazo umepokea Makambo, ni nchi gani na nchi gani ambazo timu hizo zimekufuata zinatoka?
Ile siwezi kukupa precision ya timu kwa ina timu nyingi, lakini siwezi kusema kama ina timu X or team M or team A or team B, ile hiyo country hivi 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 siwezi. Lakini ina timu ina ingine pia tunajipanga, tunapanga hivi.
Miongoni mwa hizo timu ni Tanzania pia imo?
Ina Tanzania pia.
Na Tanzania pia.
Na Tanzania, lakini mimi ni kila siku nasema Tanzania is my second country au is my country, you know. Somewhere who nimepata enjoyment ya mpira. Sasa na mimi pia napenda ile country. Kama inatokea we agree, inatokea kama kurudi, nitarudi sehemu gani? Sio only money or offer, sehemu ambayo unaweza unaenda, una confidence ya team ya sio only unakaa unapata hela.
Na Makambo, ukiangalia Yanga msimu huu wamekosa ubingwa. Miongoni mwa maeneo ambayo wamesumbuliwa nayo zaidi ni sehemu ya striker ambayo wewe ndio nafasi yako. Nafasi yako moja kwa moja inaonekana ipo Yanga na ni miongoni mwa timu ambazo zinatajwa kukutafuta. Unajiona ukikubaliana na uongozi wa Yanga na mwisho wa siku kurudi Tanzania ambako unasema ni sehemu ya familia yako?
Sio only wamekosa ubingwa kwa sababu ya striker, unaona. Football ina mambo nyingi. Yanga is big team, maybe imekuwa tu kosa moja, lakini sio kosa kwa sababu ya striker. Me I'm not sure for that, unaona. Najua Yanga wana timu nzuri, so wamekosa kwa sababu ya striker. But kama inatokea mimi kurudi, nitarudi, nitapambana kama naweza kufanya, kama nafanya kila saa, kila siku. If is inatokea kama mimi nikirudi tunashinda, tunapata ubingwa, sio mbaya. Is maybe bahati ya mimi nimefika, ile bahati ndio inanipa timu ubingwa, lakini kusema kama wamekosa nafasi ya striker sio hiyo. Kama inatokea pia kurudi, nitarudi. Yanga is my home and Tanzania is my country, there's no problem. Sisi tupo wa challenger, tupo wa watu ambao tunapenda ku fight for result, for winning kila kitu. Mimi sasa hivi nipo na family, nipo Kongo. Kitu ambayo ninaweza kuniambia mashabiki, nakumbuka siku ya mwisho nimekuwa airport narudi, nimekuwa tumeongea na rafiki yangu moja Chicharito, nimekuwa nimemwambia mimi nimeenda, lakini I wish one day we'll meet kufurahisha mashabiki. Kama itatokea mimi kurudi, I'll make them happy kama kawaida. We'll fight for that. We'll look for ubingwa ya league kuu, tutapambana for that. And najua kila kitu itakuwa fresh kama tunaongea na viongozi. If we agree, mimi nitakuja pale kupambana.
Sawa.
Wakwe fresh mashabiki wote. We'll meet one day.
Nakushukuru sana Makambo, asante sana.
Na mimi pia, hamna shida.
Heritier Makambo huyo.
Ebeneza.
Ebeneza.
Bwana. Amefunga milango kwa Young Africans.
Amekwepa swali langu, amekwepa swali langu.
Very professional alivyokuwa anajibu. Very professional.
Kwamba
Si kwamba mimi nikija ndo nakuja kutatua matatizo ya Yanga. Lakini inaweza pia ikawa bahati mwanzo wa mafanikio ya Yanga ikawa, kwa sababu kuna watu wanaamini kwamba Yanga inafanya vibaya kwa sababu haina Makambo. Kuna watu wanaamini hivyo, au wanaamini akija Makambo ndo kila kitu kitakuwa sawa.
Yeah, kweli.
Kwa hiyo nadhani alivyojibu kwamba nikija, nadhani pia ni namna timu itakavyojipanga, watakavyojipanga. Lakini nimependa alichokisema kwamba heshima kwangu ni bora kuliko fedha.
Na ukiangalia ilikuwa inaelekea kupotea ama ilikuwa imepotea kabisa.
Anasema kocha alikuwa anampa stress yule aliyokosa.
Ndio. Alikuwa anaelekea, anasema alikuwa ameshaanza.
Taarifa kumhusu Heritier Makambo, nyota wa zamani wa klabu ya Young Africans ambaye anacheza katika klabu ya Horoya kule nchini Guinea, ambapo leo kuna taarifa zimesambaa inadaiwa kwamba nyota huyo ataachana Taarifa kumhusu Heritier Makambo, nyota wa zamani wa klabu ya Young Africans ambaye anacheza katika klabu ya Horoya kule nchini Guinea, ambapo leo kuna taarifa zimesambaa, inadaiwa kwamba nyota huyo ataachana na Horoya na huenda akarejea nchini Tanzania kujiunga na klabu yake ya zamani ya Young Africans. Lakini kwa bahati nzuri tunaye kwenye line Heritier Makambo, anatueleza ni nini haswa kinaendelea juu ya mustakabali wake.
Papa Makambo. Tupo na Papa Makambo leo kutoka Horoya Guinea.
Asante sana na nafurahi kwanza kuongea na wewe. Kwanza kwa ile deal ya mimi na Horoya, mimi ndo nimeomba tumalizane. Mimi ndo nimeomba, sio wao ndo wameniambia. Kwa tumebaki kama na wiki 2 za ligi. Kwa tumebaki kama na wiki 2. Mimi according ya ile situation ya season the way imetokea, mimi nimekuwa nacheza, unajua nacheza kila mechi. Muda tu pale wamebadilisha coach, ule jamaa amekuja, sijui kama amekuwa na plan nini, amekuja amekuwa ameanza kumsumbua sana, unaona. Sasa according my quality hivyo hivyo, siwezi kukubali nilikuwa nacheza nafunga magoli, wameniweka nje bila kucheza, unaona, bila reason. Then nimekuwa sasa nabaki nje bila kujua kwa nini nipo nje, kwa nini sijacheza. Sasa unajua it's better kama you are not playing, tell you you are not playing because of maybe weight imepanda, au you are not on form, au una miss kitu moja, unaona ile utapambana. Napata stress kwa mimi nilikuwa nimeshafunga kama goal sita. Pale ilikuwa tumebaki na wiki 3. Mimi nimesema it's better for me ni break now. Leo nimeenda kwa office, nimeongea, walikuwa wamekataa. President mwenyewe alikuwa amekataa. Wamenipa tena siku kama 10 days, wameniambia nifikirie kama ile kitu naomba kama kwa sababu wao bado wanamtaka, wanajua they trust on me even if na nimeta ile muda bila kucheza, lakini them they know my quality, they know how to nitaendelea kucheza. Mimi nimekuwa nimeshapata decision yangu, siwezi kuendelea hivyo kwa sababu si ile kocha atakuwa pale, hakuna kitu itabadilika. Ndo hivyo tumekuwa tumebaki kama na siku 5, wameniitwa tena kwa office. Mimi nime continue ku confirm decision yangu, amekubali, ameniambia basi we cannot force you kwa you were a big man. Kama umepata decision means umefikiria hivyo hivyo. Kwa mimi kwa nimesema nimepata stress sana, nataka nirudi nikae kidogo na family, nirudi kwanza kwa naishi mwenyewe hivyo hivyo hivyo.
Klabu ilikuwa inaonyesha ina nia bado ya kuendelea na wewe. Kwa nini umefikia uamuzi huu? Kuna sehemu ambayo pengine umeombwa uende ukatumikie na unaona nafasi yako ipo?
For sure, of course ina timu wananifuata ile.